Heri ya sikukuu ya wanawake duniani, mtazamaji. Yapo mengi kuhusu wanawake ambayo yanaweza kujadiliwa, kuonekana na kutambulika kama alama ya mafanikio, changamoto na fursa. Hapa nchini Tanzania wanawake wanasherehekea siku hii ukiwa unatimia mwaka mmoja wa uongozi wa rais aliyewekwa madarakani na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 baada ya kifo cha mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Magufuli. Katika jiji la Dar es Salaam, jiji kubwa kabisa la kibiashara nchini Tanzania, nimewauliza baadhi ya wanawake wanajisikiaje kuwa chini ya uongozi wa rais mwanamke.
Baki tu na alama ya kuuliza.
Mimi kama mwanamke ninajisikia furaha na ninapata moyo wa kuzidi kupambana na kufikia malengo yangu kupitia kuona kuna mtu ambaye yupo anatuongoza na anafanya mambo makubwa nje na ndani ya nchi yetu. Mabadiliko ni mengi ambayo yamekuja baada ya mama kuingia na nina uwezo wa kujivunia na watu wengi wanajivunia. Kwanza ni nafasi za kazi ama ajira zilizotolewa nyingi na zilizotangazwa hivi karibuni kwamba zitaanza kutolewa kwa vijana.
Kaongeza uhuru. Siwezi kusema huko nyuma uhuru wa kujieleza haukuwepo, lakini naona anajitahidi at least kila mtu aweze kuwa kwenye nafasi ambayo anaweza akawa huru katika kutoa mawazo yake. Yaani ni mwingi wa kumsikiliza mtu. Ni rais fulani ambaye anampa mtu chansi ya kuwa huru kwake kujieleza.
Najisikia vizuri na kiukweli kupitia uongozi wake wanawake tuko so proud, tunajivunia na tumeona nguvu yake kama mama katika kuiongoza nchi yetu. Mimi cha kumshauri ni aongeze nguvu katika kuiongoza nchi yetu, maana mpaka hapa tulipofikia tuko pazuri na wananchi tunajivunia uwepo wake.
Pamoja na maoni hayo, wapo wengine ambao hawakuwa tayari kurekodiwa, waliosema kwamba wanashuhudia maisha kuwa magumu zaidi kutokana na kupanda kwa gharama za maisha, kutokuwa huru kufanya biashara zao na suala la kukatika kwa umeme. Lakini wengi wameonyesha matumaini ya kufurahishwa na jinsi ambavyo wanawake wanapewa fursa ya kushika nyadhifa za juu za uongozi.
Tunaona tuna viongozi wengi ambao ni wanawake, ukiachia rais wetu, tuna marais wengine pia. Tufano tukiangalia Joyce Banda, tunaweza kuona kwamba tuna spika ambaye ni mwanamke, bado tunaona analiongoza bunge vizuri. Ni mafanikio kwanza, tunaona bunge liko stable, bunge liko vizuri, linaendelea vizuri kwa sababu bado mwanamke anaweza kusimama na kuongoza vizuri.
Mafanikio nayaona mengi tu, mama anavyotupigania sisi wanawake au wananchi wake, tunashukuru. Mimi sina zaidi, hivyo hivyo aendelee kama mwenyewe alivyosema, mbinu yake inayosema, mbiu yake inavyosema, kazi iendelee. Kwa hiyo azidi kuendelea.
Maadhimisho haya pamoja na mambo mengine huenda sambamba na burudani kutoka vikundi mbalimbali vya wanawake.